Ya ndio maana nitakusihi usiende, usiende, usiende. Usiende mapema. Tutasimama ili tukaribishe mhubiri wetu. Tutasimama sisi tukaribishe mhubiri, tutasimama. Karibu baba.
You may be seated.
Sema nataka kae chini.
We got two of these. We don't need two of these here. Huh? You I go with this one? Okay. Is that huh? Yeah, you interpret. Yeah, I think it's the best to do that. Okay. Praise the Lord.
Bwana sifiwe sana.
Let me be sure that I have a microphone.
Yeah, inasikilika.
Okay.
Yes, inasikilika microphone.
I greet all of you in the name of the Lord Jesus Christ, our Savior.
Tunawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu.
It is such a pleasure to be in the house of God.
Ni furaha sana kukuwa ndani ya hekalu ya Bwana.
And I count it an honor to be able to worship with you on Sunday afternoon.
Aseme ninaona kabisa kwangu ni heshima sana kukusanyika pamoja na nyinyi kwa siku ya Jumanne ya magharibi.
I say a strong amen to the testimony that Mama Mchungaji gave today.
Nasema tena amena, amena ya mkubwa sana kwa témoignage yenye mama mchungaji alitoa leo.
This church is from God. God has done it.
Hii kanisa ni ya Mungu tu, ni ya Mungu, ni ya Mungu tu.
The way God has provided for us.
Ni Mungu gisi alivyotupatia.
We should be telling everyone in Springfield about this church
Lazima tuambie kila mtu mu Springfield juu ya kanisa hii.
because of what God is doing.
Juu benye Mungu wenye kwa nafanya.
Now, today I want to continue because Pastor has asked me to continue to minister about the subject of the Holy Spirit.
Leo nipenda kuendelea juu ya habari ya Roho Mtakatifu kama vile gisi pastor alivyoniomba aseme niendelee juu ya habari ya Roho Mtakatifu.
He was very kind to ask me to continue what I had been teaching last week.
Ameniambia kwa unyenyekevu kama gisi nilivyokuwa nikihubiri wiki jana, akaniambia niendelee tena hii wiki.
The subject of the Holy Spirit is a big subject.
Aseme na ni topic ya Roho Mtakatifu ni kubwa sana
And it's an important subject.
na ni ya maana sana.
Because when we talk about the Holy Spirit, we're talking about God Himself.
Tunapoongelea juu ya Roho Mtakatifu tunaongea juu ya Mungu mwenyewe.
Remember last week, I'll just review a little bit,
Na mnakumbuka wiki jana, nitarudilia tu kidogo kidogo yale ya wiki jana.
that I said God is revealed in a Trinity in three ways.
Mungu anajionesha mu vitu vitatu.
God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
Aseme Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
But we still only have one God.
Lakini tukingana na Mungu yule yule mmoja, tunamtumikia Mungu mmoja
We serve one God, and He reveals Himself in many different ways.
na anajifunua katika njia mingi.
Last week I challenged you by showing you an illustration of a cup.
Ile wiki niliwaonesha hapa juu ya ile kikombe, nilikuwa naonyesha ile example.
Remember, if you were here, if you were not here last week, I had a cup that said this is
Kumbuka mwenyewe alikuwa hapa ile wiki jana. Kama hukuwa hapa, nilionyesha kikombe wiki jana.
a little bottle of water.
Hii ni kachupa tu ka maji.
I didn't bring a cup today, but all of us
Sikuleta kikombe leo, lakini
have a cup.
sote tuna kikombe.
Now, I'd like to ask you to do something with me right now.
Ninapenda tufanye kitu kimoja pamoja na mimi sasa hivi.
Now, I'll hold the microphone since I'm speaking into it.
Nitachukua mikrofoni yangu hivi ninajiongea.
I want you to cup your hands together like this.
Asema napenda ufunge mikono yako hivi.
Put your hands together like this.
Ufanye, aseme tia mikono yako hivi.
And yeah, we got somebody who's going to play a drum.
Tuko na mtu anatupigia drum leo.
But I want you to, everyone, to put your hands like this.
Ninapenda kila mtu afanye mikono yake hivi.
You know, if you were going to cup some water,
Unaona kama unaenda kuchukua maji,
if you were going to cup the water,
ukienda kuchukua maji
you would say, I've got a cup here.
utasema hapa niko na kikombe.
Many, many times in Africa, I have taken water, even from a clear river. I have taken water from a river like this.
Mara nyingi sana hapo wakati nilikuwa Afrika, nilikuwa nikienda kwenye mtoni nashota maji na mikono juu nikunywe hivi, nakamata maji na mkono juu nikunywe.
If I knew that the water was clean, I could take my hand like this and make a cup.
Unajua kama najua hii maji iko kabisa ni safi, nitachukua na mikono yangu hivi nazoa maji, nazoa, nazoa, na kunywa mbio mbio juu ile maji isimwagike yote.
And if you drink it fast, you can drink clear water.
Na kunywa maji yenye iko safi.
Now, I want to remind all of us that inside of our spirit, we have a cup.
Napenda kuwakumbusha nyote ya kwamba ndani ya roho yetu tuna vikombe.
I was going to try to do something today. I wanted to put some English words up here, but it didn't work for me.
Nilikuwa napenda nitie maneno moja ya Kiingereza hapa, lakini haviku nani?
I'm going to use the words of a song.
Nilikuwa napenda nitumikishe hii maneno ya nyimbo.
We'll do this together.
Tutaifanya pamoja.
And I can take the words of a song and put them into Swahili.
Asema napenda nikamate hiyo maneno ya hiyo nyimbo nitie Kiswahili.
I was asked to do that for the choir yesterday.
Niliruhusiwa nifanye hivyo juu ya kwaya.
The choir is going to sing in Swahili next week.
Kwaya yetu itaimba mkiswahili wiki yenye nakuya,
And they're going to sing about the birth of Jesus Christ.
na wataimba kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
But most of the people in the church will not understand Swahili, so they've asked me if I would put it into English.
Unajua walio wengi ndani ya kanisa yetu mule hawasikii Swahili, lakini wameniambia kwamba unaweza ukatugeuzia ile maneno Kiingereza.
How many of you have cell phones? You have cell phones?
Nani wangapi wenye wako na matelefoni?
I see a number of you even here with cell phones.
Naona wengi wenu wana masimu.
And I am reasonably sure that you probably know about YouTube. YouTube.
Na nina imani ya kwamba mnajua habari za YouTube.
There is on YouTube an English song that it says the title of the song is Fill My Cup, Lord.
Mu YouTube unasikia kuko nyimbo moja ambayo inasema mu YouTube, aseme Bwana jaza kikombe yangu.
It's sung by an African American, and I encourage you to find it on YouTube.
Aseme kama vile nyinyi wa Africa America, ninawaza kuambia kwamba muitafute kwenye YouTube mtaipata ile nyimbo.
There's a brother by the name of Jesse Dixon. Jesse Dixon.
Kuna ndugu jina lake Jesse Dixon.
And that's an easy name to remember. Now, you don't have to do it right now. You can do it later.
Ni jina inayo iko easy sana kuikumbuka, hata usitafute sasa hivi, utaitafuta baadaye tu.
But you can find that song.
Unaweza kuikuta ile nyimbo inasema hivi,
And it goes like this. Like the woman at the well, the Samaritan woman,
aseme kama vile yule mwanamke kwenye kisima,
it says, I was seeking.
aseme nilikuwa natafuta,
I wanted something that would satisfy.
nilikuwa napenda kitu ambayo kitaniridhisha mimi.
And then I heard Jesus speak.
Nikasikia Yesu anaongea
And he said, draw from the water of the well. Bring the water out of the well.
na akamwambia, kamata maji ndani ya kisima,
Draw from my well that will never run dry. It will never go empty.
chukua ndani ya kisima changu ambacho hakitawahi kukauka kamwe.
And then he sings, fill my cup, Lord.
Na akaanza kuimba, aseme jaza kikombe yangu Bwana, jaza kikombe yangu Bwana.
Fill my cup, Lord. I lift it up to you.
Aseme ninanyangua kwako wewe.
Come and quench this thirsting of my soul.
Aseme njoo na umalize hii kiu ya roho yangu.
Bread of heaven.
Aseme Bwana wa mbinguni, bread, mkate wa mbinguni,
Bread of heaven. Bread of heaven.
mkate wa mbinguni, nijaze,
Fill me. Fill me until I don't want any more.
nishibisha mpaka nisisikie tena, nisikuwe na hamu tena.
Fill my cup, Lord.
Nijaza kikombe yangu Bwana, jaza.
Fill it up. And then there's another word that says, millions in this world are looking for water.
Na ingine neno nasema, aseme milio ya watu, maelfu ya watu inatafuta maji,
And they're looking for pleasures.
wanatafuta maji mazuri.
They're looking for pleasures, furaha.
Wanatafuta furaha, wanatafuta hizo majamaa,
They're looking for gold. But nothing can satisfy like the treasure of Jesus.
lakini hakuna kenye kinaweza kuniridhisha kama vile uzuri wa Yesu Kristo.
And so fill my cup, Lord.
Aseme jaza kikombe yangu Bwana, jaza kikombe yangu.
Fill my cup. Come and satisfy my thirst.
Aseme njoo na umalize hamu yangu.
Mkate wa Mungu, bread of life.
Wewe mkate wa mbinguni, ni Baba nijaze, kwa sababu nina njaa.
Fill me up because I'm hungry. Fill my cup, Lord.
Baba ujaze kikombe changu, jaza kikombe changu Bwana,
Fill my cup. And you will make me whole.
na wewe utanifanya kuwa mzima tena.
Mzima. Hallelujah.
Amen.
Now, that's your English lesson today too.
Ile ni Kiingereza ya leo.
That's your English and Swahili together.
Hii ni Kiingereza na Kiswahili pamoja.
Remember that we all have a cup to fill.
Mkumbuka kwamba sote tuna kikombe cha kujaza.
Now, I want to use a Bible illustration today.
Napenda kutumikisha maandiko, mfano wa maandiko leo.
If you will turn with me to the fourth chapter of the book of John.
Kama utafungua Yohana 4,
John chapter 4.
Yohana 4,
We're going to read today the story of the Samaritan woman.
tutasoma habari ya yule mwanamke Msamaria.
This one that the song was sung about.
Ni hii nyimbo ambayo nilikuwa nasema hapa.
She was the one that the writer of this song was talking about, this woman from Samaria.
Ilikuwa naongea juu ya yule mwanamke Msamaria.
And I think we'll do it this way today.
Na hiyo tutafanya hivi leo.
I'm going to ask our sister right here, do you have it?
Dada, uko na
The fourth chapter of the book of John, verses 4 to 15.
Yohana 4 4 4 mpaka 15.
Now,
4 4 mpaka 15.
if you have your Bibles, in John chapter 4, and we'll start with the fourth verse
Kama uko na Biblia yako Yohana 4, tutaanza pale pale ku 4 yake,
and read through verse 15.
soma mpaka 15.
Okay, and our sister will read it in Swahili, and then if you are following, there are a few that are just following in English, you can follow it along.
Na atasoma mkiswahili kama wewe uko na Kiingereza unaweza kusoma soma na wewe kiroho Mkiingereza hapo chini.
Read it, please. Oh, here.
Tunasoma katika jina la Yesu. Naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. 5. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwayo Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanaye. 6. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6.
And sit.
7.
Yes.
Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Wit. Kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mji kununua chakula. 9. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. 10. Yesu akajibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungelimuomba yeye, naye angelikupa maji yaliyo hai. 11. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea, na kisima ni kirefu. Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? 12. Je, wewe hu mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu, Akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena. 14. Walakini yeyote atayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayomupa yatakuwa ndani yake chemchemu ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Kenze. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu wala nisije hapa kuteka. Amen.
Amen.
Amen. Amen. And so we have read the scripture about somebody who found the water of life.
Tulisoma hii maandiko ya mtu mwenye amepata maji ya uzima.
We need to know about this lady.
Ni kizuri sana kujua habari ya huyu mwanamke.
She was not a Jew.
Hakukuwa Myuda,
She was from Samaria.
alikuwa anatokea Samaria.
Now I know that in Swahili there is an explanation for somebody who is a half caste. A half caste.
Najua habari ya Kiswahili, mwanamke mwenye anakuwa
Half caste means nusu nusu.
mwenye anakuwa nusu nusu, hayuko Mwisraeli, hayuko Msamaria, iko ngambo zote.
She was from a mixed background.
Alikuwa mwenye alikuwa mwenye anachanga.
She was a sinner.
Alikuwa mwenye dhambi.
Jesus knew how many husbands that she had had before then.
Yesu alijua alikuwa na wanaume wangapi.
Did you notice? It's Jesus. You'll find in the scripture that Jesus tells her, I know you.
Yesu, mnakumbuka maandiko, Yesu akamwambia sema nakujua.
You don't have a husband right now, but you're living with a man, and you have had 5 husbands.
Asema hauna mume sasa hivi, lakini unaishi na mtu, lakini ulikuwa na watano mbele.
He was a prophet.
Alikuwa nabii.
He knew that this lady had been living in sin for many years.
Alijua kama ule mwanamke anaishi ndani ya dhambi muda wa miaka mingi.
And so this lady says, well, then why are you asking me to give you water?
Na yule mwanamke akamwambia, wewe umeniomba maji.
I need the water that you have.
Na naye akamwambia, mimi nahitaji maji ambayo wewe unayo.
And Jesus said, this water is not from a well where you see the water. It's not that water.
Yesu akamwambia, hiyo maji haiko maji ya kutoka kwenye kisima hiki,
It's the water of the Spirit.
ni maji ya kiroho.
I noticed that the choir was singing for us today
Na hiyo kwaya ilikuwa anakimbia leo.
that if we have Jesus inside of us,
Aseme tuko na Yesu ndani yetu.
mambo ni sawa sawa.
Aseme mambo ni sawa sawa.
Mambo ni sawa sawa.
Mambo ni sawa sawa.
And all of us can understand that the secret to having satisfaction in the heart is to have Jesus.
Sisi wote tunajua ya kwamba kuridhika ndani ya moyo wetu ni kukuwa na Yesu ndani yetu.
And I am so happy to tell you that this woman said, fill my cup, Lord.
Na nina furaha kuambia kwamba yule mwanamke akasema, jaza kikombe changu Bwana.
You fill, I can't give you water that satisfies,
Aseme siwezi kupatia hii maji,
but you can give me water.
lakini wewe unaweza kunipatia maji.
Fill me up, Lord.
Nijaze Bwana.
Give me something besides this world.
Nijaze kitu tofauti na hii kisima.
Give me something besides things, Lord.
Nijaze na vitu tofauti na vitu.
Give me something besides money.
Nipatie kitu tofauti na pesa.
Give me something deeper than the things of this world.
Nipatie kitu ambacho ni kikubwa sana zaidi ya mambo ya dunia hii.
And Jesus was saying that I have the water of life,
Na Yesu akamwambia, sema nina maji ya uzima,
and you can be filled with my presence.
na wewe unaweza kujaa na utukufu wangu.
Now, that's what I want to tell you today.
Hivi ndio ninapenda kuambia jioni ya leo.
Last week, I held up a cup. I held up a cup,
Nilikuwa na kikombe wiki jana
and I showed you how it can be filled up.
na nikawaambia jinsi naweza kujaziwa.
Now, I want to tell you today how we can live a spirit-filled life.
Napenda kuambia jinsi tunaweza kuishi maisha ya kujazwa na Roho Mtakatifu.
We can say that every day, Lord, fill my cup.
Tunaweza kusema kila siku, Yesu nijaze kikombe.
And if it goes low, we can say, fill it up again, Lord.
Na kama ikishuka tukasema kwamba nijaze tena Bwana.
I so appreciated the pastor and his wife telling about how we have a prayer meeting on Saturday afternoon.
Nafurahi kwa pastor amesema, ametuambia juu habari ya maombi ya kila Saturday, ya kila Samedi.
Yesterday I counted how many people were there.
I counted how many people.
Jana nimesabia tulikuwa watu wangapi?
There were about 21 or 22 people over there praying yesterday.
Tulikuwa watu 22 ndani ya maombi.
I could sense already, I knew what I was going to say.
Nikajisikia venye ningesema.
And I saw these people sitting like this.
Nikaona watu wote wanakaa wako mikono hivi.
And I said, I've got a bad knee, so I have a hard time getting down on the floor,
Nikasema niko na magoti, niko na uma, ni vigumu sana mimi kupiga magoti.
but God knows our posture, and I sat on a chair just saying, Lord, fill my cup.
Nikakaa kwenye kiti nikasema, Bwana nijaze kikombe changu.
Fill my cup again today.
Jaza tena kikombe changu leo Bwana.
Fill it to overflowing.
Jaza tena ijae zaidi.
Fill it to overflowing.
Jaza na ijae mpaka imwagike Bwana.
And he gave me, even then and today, gave me another language to express.
Asema akanipatia ingine lugha ili niongelee.
I want to tell you today, to be filled with the Holy Spirit
Napenda kuombea leo kujazwa na Roho Mtakatifu
is the secret
ni siri
to becoming close to Jesus Christ.
kukuya, ni siri ya kumkaribia Yesu Kristo.
It's coming to the place where Jesus can individually meet with us like he did the woman at the well.
Na hapo hiyo ni nafasi ambayo Yesu anakutana na mtu kipekee kama vile alivyokutana na mwanamke kwenye kisima cha Samaria.
And this is the Father's plan.
Na hiyo ndio ilikuwa ni mpango wa Baba.
The Father gave a commandment.
Baba akapana sheria.
He said, you should go to the upper room and be filled with the Holy Spirit.
Akasema nendeni kwenye chumba cha juu ili mjazwe na Roho Mtakatifu.
Don't miss it, because I need you as my witnesses.
Akasema napenda nyinyi muwe mashahidi wangu.
I want you to be witnesses of me.
Napenda nyinyi muwe mashahidi wangu.
I want you to have your cup filled up.
Napenda nyinyi kikombe chenu kijae na kijae zaidi.
And when it overflows, it'll begin to bless your family.
Itabariki familia zenu.
It will begin to bless your friends.
Itabariki warafiki zenu.
It will bless even strangers that you come into.
Itabariki hata watu wengine wageni.
Last night, just last night,
Jana tu usiku
I went to Walmart.
nilienda ku Walmart.
I go to Walmart like you do.
Nilienda ku Walmart kama kila mtu anavyofanya.
And I asked the Lord to help me to be a witness in the Walmart.
Nikasema Bwana unisaidie niwe shahidi humu Walmart.
So as I went to check out,
Wakati nilipokuwa nikaenda kulipa tu,
I greeted the lady, total stranger.
nikamsalimia mwanamke, ni mtu kabisa ni mgeni kwangu,
I didn't know her, never had met her.
simjui, atakutana naka mimi naye.
I said to her, greetings.
Nikamwambia, nikamsalimia.
I said, how's your day been going today?
Asa nikamuuliza siku yako iliendaje leo?
How are things going for you?
Aseme vitu vinaendaje?
Oh, she said, I came to work today, but I don't feel good.
Akaniambia nimekuja kazini leo lakini sijisikie mzuri.
She said, I'm working only because I have to. I have to work.
Akaniambia sema ninakuja tu kazi lakini juu ninapaswa nikuye kazi lakini sijisikie vizuri.
And at the big Walmart, I was able to tell her right there at that place that I would pray for her.
Na mwende Walmart ya mkubwa. Nikamwambia pale pale kwenye anakaa. Nikasema nitakuombea.
That I would pray for a lady that was working.
Alikuwa anatumika pale kwenye, alikuwa anachukua pesa kwenye watu.
She was taking the money from people on behalf of Walmart.
Walmart.
She didn't feel well.
Hasikii mzuri.
And when I walked out, I could bless that lady in Springfield, Missouri,
Wakati nilipotoka nikambariki ule mwanamke mu Springfield Missouri
as a witness of Jesus Christ.
kama vile shahidi wa Yesu Kristo.
See, that's the way we live as his witness.
Na hili ndio tunapaswa kuishi kama vile mashahidi wake.
We can say, oh God, fill me with your Spirit.
Kwa hiyo naambia Bwana nijaze na roho wako.
Fill it until it overflows.
Nijaze paka vimwagike.
So that if I meet somebody in Walmart, or if I meet somebody at someplace else,
Napokutana na mtu Walmart, wala mkutana na mtu mwingine fasi nyingine,
they will know that I've been with Jesus and that the Spirit of God is guiding us to be his witness.
asema watajua kwamba nilikuwa na Yesu na Roho wa Mungu anatuongoza kukuwa mashahidi wake.
Now, I have a question for you today.
Tuko na kesho leo.
When you come to the book of Acts,
Kama unakuja mkitabu cha Matendo ya Mitume,
you find, as I told you last week, that it is the acts of the Holy Spirit.
ninawaambia kama ile iko matendo ya Roho Mtakatifu.
In chapter 1,
Mchapitre yake ya kwanza
it was the promise of the Holy Spirit.
ilikuwa ni agano ya Roho Mtakatifu.
In chapter 2, I read it last week, it was the day of Pentecost.
Mchapitre ya pili nilisoma ile wiki jana, ilikuwa ni siku ya Pentecost.
And God poured out of his Holy Spirit.
Mungu akajaza Roho Mtakatifu wake.
And immediately the church began to grow.
Asema na pale pale kanisa ikaongezeka.
And it started with a prayer meeting.
Na walianza katika maombi.
My sister, you reminded us today, things from God start with a prayer meeting.
Dada, asante sana kwa jinsi mnavyoanza na maombi.
They start with prayer from our hearts.
Banaanza na maombi kutoka kwenye roho.
And we can say, whether we say it in English or whether we say it in Swahili, we can say, Shuka Bwana, Shuka Bwana, come down, Lord.
Sijui kama tuseme Kiingereza wala Kiswahili. Aseme shuka Bwana, shuka Bwana. Yes.
Come down to my heart and life.
Shuka, shuka ndani ya roho yangu Bwana.
Come down to my family.
Shuka ndani ya familia yangu.
Come down and fill us with your Spirit.
Shuka na ujaze.
Come and fill our church.
Shuka na ujaze kanisa yetu.
Lord, let us know that your presence is available.
Tunahitaji presence yako Bwana.
And then you find that the disciples, even though they were persecuted, you can read the history,
Hata ukikutana hata ukisoma mahistoria uone jinsi walivyoteswa sana wanafunzi wa Yesu.
they were filled again and again with the Holy Spirit.
Lakini walikuwa wakijazwa na Roho Mtakatifu, wakijazwa tena, wakijazwa tena.
And so my question today is this.
Swali yangu kwenu leo ni hii.
Have you been filled with the Holy Spirit?
Ushawahi kujazwa na Roho Mtakatifu?
And then I ask,
Na nikauliza,
how do we know that we are filled with the Holy Spirit?
tutajuaje kama tumejazwa na Roho Mtakatifu?
Let me tell you three things today, and then we're going to pray.
Acha niwaambie vitu vitatu leo na tutaomba.
This is how you can be filled with the Holy Spirit.
Njoo hapo unaweza kujazwa na Roho Mtakatifu.
It's God's Word.
Ni neno la Mungu.
Number one, you ask God in faith.
Ya kwanza, unaomba Mungu katika imani.
Number two, you receive by faith.
Ya pili, unapokea kwa imani.
Number three, you speak by faith.
Ya tatu, unaongea kwa imani.
Now remember these three things.
Kumbuka hivi vitu vitatu.
When we begin to ask God to fill our cup,
Wakati unapoendelea kuomba Mungu ajaze kikombe chako,
we say, Lord, I ask you to fill my cup.
utasema Bwana, naomba unijaze kikombe changu.
And I want to receive it by faith.
Ninapenda nipokee kwa imani
And so I will speak in faith.
na nitaongea kwa imani.
Now I'm going to say a word or two today, teaching with the love of God in our hearts about speaking in other tongues.
Na nitawaambia jinsi ya kuongea kwa lugha kupitia Roho.
Speaking in other tongues is not something that is strange.
Kuongea kwa lugha haiko asemi kitu kigeni.
No, it's the plan of God.
Ni mpango wa Mungu.
You can see on the day of Pentecost, all of them, all that were together spoke in other tongues.
Uliona siku ya Pentecost, wote wenye walikuwa pale waliongea kwa lugha.
Read the whole book of Acts.
Soma kitabu chote cha Matendo ya Mitume.
Now, there were other signs, but the one sign that God gave was the sign of speaking in other tongues
Kulikuwa zingine alama pale, lakini alama ambayo ilionekana sana ilikuwa ni alama ya kuongea kwa lugha.
to show that your cup has been filled with the Holy Spirit.
Kuona kama kikombe kilikuwa kinajaa na Roho Mtakatifu.
Now, it's God's plan.
Ilikuwa ni mpango wa Mungu.
And so we ask in faith.
Tunaomba kwa imani
And we receive by faith.
na tunapokea kwa imani. Amen.
Who would refuse a gift from the Father?
Nani mwenye atakataa vitu kutoka kwa Baba?
When your Father, he says, I have something for you.
Kama Baba anasema nina vitu kwa ajili yako.
This is Christmas time.
Hii ni Christmas.
And you find that in America there's a custom in America. There's a custom in America
Amerika pana sheria.
that we give gifts.
Wanapanaga magift, makado.
It's a custom that we have.
Ni sheria za Muamerika.
And we'll sometimes get gifts for the family and put them under the tree.
Ona saa moja tunakuwa na sheria kusema tunaleta makado tunatia chini ya miti, ni sheria za Amerika.
I grew up that way. My mother and father always had a tree. This is just
Nilikomaa mwa ile hali ya
There's nothing wrong with a tree.
Ya kutia mti, haikuwa kosa kutia mti hivi.
That's only fake. It's only some material.
Hii ni vitu tu vya hapa hapa chini tu.
That's not a real tree.
Haiko really, haiko mti wa kweli kweli.
It's just a sign of something that was green.
Ni alama tu. Ni alama ambayo kitu ilikuwa kia vert.
It's just a custom. Don't worry about it.
Usijali juu ya miti.
If you don't have a tree, that's okay.
Kama una mti nyumbani ni sawa sawa, sawa tu.
The tree is not the important thing.
Mti haiko ya maana sana.
You see, my mother didn't have very much money,
Mama yangu hakuwa na pesa mingi, hakuwa na pesa.
but she always put a gift under the tree for us.
Lakini alikuwa anapenda kutia sana makado hapo chini ya mti.
And I can remember even as a child that
Na nilikuwa nakumbuka wakati nilikuwa niko mtoto mdogo.
if my mother wasn't looking, I would go over and I would pick up the box.
Na kama yeye mama haangalii, nilikuwa naenda ile pale chini na kamata ile box.
And I would shake it a little bit to see if I could try to figure out what was inside.
Nilikuwa natingiza nione kama ni nini iko ndani ya box.
I wanted that gift
Nilikuwa napenda ile kado.
because I knew that my mother had given me a gift.
Nilikuwa najua kwamba mama amenitia pale kwa ajili yangu.
Now, there wasn't any way that I was going to refuse that gift.
Hakukuwa mwaye mimi niseme nikatale ile kado ilikuwa pale.
There's no way.
Hakukuwa mwaye.
If your father and mother give you a gift,
Hivi kama baba yako na mama yako anakupatia kado,
now, the promise of the Holy Spirit is a gift from the Father.
na ile promise, ile ahadi ya Roho Mtakatifu ni kado kutoka kwa Baba, hatuwezi kukataa.
And we should not refuse it. He's willing to give you a cup full of his life through Jesus Christ.
Yeye anataka akupatie kikombe kenye kujaa kwa maisha yake.
And Jesus is the great baptizer.
Na Yesu ndo mwenyewe ndio mwenyewe mkubwa wa kubatiza watu.
And the Holy Spirit comes in and fills you with Jesus.
Na Roho Mtakatifu anakuja na kujaa yeye na Yesu Kristo anakuja ndani yako.
And so you ask him,
Sasa wewe utamuuliza,
Lord, I want this promise.
Baba, nahitaji hii ahadi.
Then I say, Lord, I'll receive this promise.
Nikasema napokea hii ahadi.
And then, Lord, I will act.
Na
I will act.
nitatenda.
I will speak in faith.
Nitaongea kwa imani.
And when you begin to speak in faith, don't be afraid at all if the Holy Spirit gives you a language that you don't understand.
Unapoongea kwa imani, usiogope kamwe kama unaongea kwa lugha, kwa sababu Roho Mtakatifu amekupatia lugha ambayo hauelewi.
That's not strange.
Ile haiko sababu ni kigeni.
It happened on the day of Pentecost.
Limetokea kwanza kwa siku ya Pentecost.
It's happened for centuries.
Ilitokea miaka.
You know what I want to tell you today is this.
Napenda kuambia ni hii.
Jesus Christ is the great baptizer who can satisfy every single need.
Yesu ni mwenye ana ndio mkubwa wa ubatizaji ambaye anaweza kuridhisha maisha yetu.
Now here's what I want us to do today.
Napenda kufanya hivi leo.
I want to ask that we would all stand, everyone stand up.
Ninapenda sote tusimame kwenye miguu yetu, tusimame kwenye miguu yetu, sote tusimame kwenye miguu yetu.
And Pastor Judith, Sister Judith, I want you to come today too.
Judith Kuya.
And our pastor and his wife, I want them to lead us in prayer. Now, if you want to just hold up your hand, I know that earlier today, earlier in the service, we prayed for the Holy Spirit.
Najua leo watu wazi tuliomba juu ya Roho Mtakatifu.
And I appreciate that. I appreciate the leadership of being able to pray that the Holy Spirit will come.
Yes, na nimeshukuru kwa hiyo. Na ninashukuru kwa ile kabisa kisa walivyotuongoza kwa ajili ya kuombea Roho Mtakatifu.
And if whoever you are, if you want to do this, fine.
Kokote kwenye huko.
You can do it this way.
Kama unapenda kufanya hivi, upokee Roho Mtakatifu.
Let's just hold up our hands right now.
Acha tupandishe mikono yetu tupokee Roho Mtakatifu.
Let's just hold up our hands.
Acha tupandishe mikono yetu tujaze Roho Mtakatifu.
And I'm going to ask Sister Judith to lead us in prayer that God would fill us with the Holy Spirit.
Na nitamwomba atuongoze katika maombi ili Roho Mtakatifu atujaze.
You lead us, please. You lead us right now. Just pray that the Holy Spirit would come and fill us with his presence.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Baba, katika jina la Yesu, tuko tena mbele yako Baba, tukienda kuleta watoto wako, taifa lako Baba, mikononi mwako Yesu.
tuko tena mbele zako Baba, tunaita tena yule Roho Mtakatifu, yule Roho mwenye uwezo, Roho Baba wa Pentekoste.
Acha tena Baba, wewe
Lord, we thank you,
Wakati ilikuwa siku ya Pentekoste Baba, Roho wa Mungu alishuka akajaza kila umoja alikuwa pale.
umetufunza Baba juu ya roho yako Baba. Acha tena Baba, wewe uendelee
Jesus, Lord
Na
kutawala watoto wako
Jesus,
muda huu na saizi Baba, watoto yako wanapandisha
Yesu. Baba,
fill us with
mikono juu, wanapandisha mikono juu Bwana, wakisubiria Roho Mtakatifu Baba awajaze tena Bwana.
ulituagiza Baba, hautatuacha peke yetu kama wayatima, lakini utatupatia msaidizi, ni Roho Mtakatifu Baba.
Hata kila umoja mwenye kwa hapa, mtoto yako mwenye kwa Baba, acha tena ajae Roho Mtakatifu Bwana, ninaomba tena Roho Mtakatifu awajae Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Acha tena Baba, Acha umimine nguvu zako Baba mahali hapa Baba. Gusa tena Baba na uingie ndani ya roho ya kila mmoja mahali hapa Baba.
Hata yule Roho tena ajaze kila mmoja wetu katika chumba hii, kama jinsi walivyokuwa kwenye chumba cha juu.
Acha tena utawale Yesu, tawala mahali hapa, tawala Yesu, tawala Baba, tawala watoto wako, tawala taifa lako Baba.
Roho Mtakatifu akashuka na akawajaza wote tena Bwana. Baba, naomba tena yule Roho wa uwezo hata ajaze tena kila mmoja, hata yule Roho Baba atende na aonekane, hata kila mmoja wetu Baba asumulie kwenye Roho, asumulie katika lugha tofauti Bwana.
Ingiza Baba, ingiza wokovu, ingiza wokovu, ingiza wokovu, ingiza nguvu za Roho Mtakatifu Baba, ingiza nguvu za Roho Mtakatifu.
Baba, jaza tena yule Roho katika jina la Yesu Kristo.
Acha kila mmoja Baba awazapo Baba, atembeapo, afanyapo chochote Baba, acha tena nguvu zako Baba ziwajaze Baba, wajaze Yesu, wajaze na nguvu zako Baba, wajaze na nguvu zako Baba.
Hata Roho Mtakatifu ajaze Bwana yule Roho Mtakatifu, jaza tena Roho Mtakatifu, shusha Roho Mtakatifu Jehova. Baba, shusha tena yule Roho Bwana. Tunahitaji yule Roho mwenye nguvu, Roho mwenye uwezo, Roho mwenye mamlaka, Roho ambao umetuagiza Bwana ya kwamba siku ya Pentekoste Roho atashuka na kujaza walio wako.
Tawala Baba ya kila mmoja mahali hapa Baba. Tawala Yesu Masia, tawala Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba, tunahitaji tena yule Roho Baba.
Baba, nyeshesha mvua Baba, nyeshesha mvua Baba, nguvu ya roho yako tena Baba, mvua ya Roho Mtakatifu, uwepo wa Roho Mtakatifu, uwepo wa Roho Mtakatifu.
Baba, nahitaji yule Roho, nahitaji yule Roho mwenye uwezo Baba. Jaza watoto wako Bwana, jaza watoto wako Bwana, jaza yule Roho, jaza yule Roho. Roho shuka, Roho shuka na ujaze watoto wako Bwana.
Baba jaza, Baba jaza, Baba jaza, Baba tawala, tawala taifa lako, tawala watoto wako, tawala watoto wako, tawala watoto wako.
Jaza katika jina la Yesu Kristo. Jaza yule Roho, jaza yule Roho Baba, jaza kila mmoja wetu, jaza kila mmoja wetu Baba, jaza tena, nyesha mvua ya Roho Bwana, jaza Roho Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Nyeshesha mvua Baba, nguvu, mvua Baba ya Roho Mtakatifu, gusa Baba, ni katika jina la Yesu. Tunamimina Baba, tunamimina nguvu zako, tunamimina uweza wako, tunamimina uwepo wako, ni katika jina la Yesu, ni katika jina la Yesu, ni katika jina la Yesu.
Baba, jaza Baba, na mimi na Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, Roho mwenye uwezo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunahitaji yule Roho Baba, tunahitaji yule Roho Baba, hata tena ujaze tena Roho Mtakatifu Baba, hata watoto wako waongee tena kwenye lugha, hata watoto waongee kwenye lugha Baba, hata wajaze Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo Baba.
Asante Jehova, asante Yesu. Tunaenda kuzinga watoto wako Baba nguvu ya damu ya Yesu Kristo na nguvu za Roho Mtakatifu ziwaongoze na kuwachunga katika jina la Yesu.
Baba, tunasema asante, hata Roho wajae Bwana, hata wajae kwenye Roho katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu, asante Baba.
Baba, tunasema asante, sifa na heshima zikurudilie katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Now, if you spoke in tongues for the first time today,
Amen. Kama unaongea kwenye lugha kwa lugha mara kwanza yako leo
then you were baptized in the Holy Spirit today.
na umebatizwa kwa Roho Mtakatifu, hiyo ni alama ya kutoka kwa Baba.
That's a sign from the Father. And if you weren't, you're a seeker. Now you're a seeker.
Kama na wewe unaomba, uko muombaji.
I have known some people that were filled in the Holy Spirit in the middle of the night.
Nimejua watu wenye walikuwa wanacheza na Roho katika usiku,
And they were just praising God.
walikuwa tu wanaomba Mungu
And the Holy Spirit gave them a new language.
na Roho Mtakatifu akashuka akapatia lugha mpya.
And so even now as we pray, if you didn't speak in other tongues, then you keep seeking God.
Na kama hivi tunavyoomba, kama kuongea kwenye lugha, basi utafuta Mungu,
And you will keep asking in faith.
uliza Mungu kwa imani, na utapokea kwa imani, na utaongea kwa imani.
And you'll receive in faith. And you'll speak in faith. Now, if you have been baptized in the Holy Spirit today, then you've been given a heavenly language.
Kama ulibatizwa kwa Roho Mtakatifu leo, yani hapo umepewa lugha za mbinguni.
You've been given something far more important than a Christmas present.
Umepokea kitu cha maana kuzidi hata hii Christmas kado.
You've been given a gift. You've been given a gift from the Father.
Umepokea kado kutoka kwa Baba.
And now God wants you to use the Holy Spirit to be His witness.
Na Mungu anapenda utumikishe ile Roho Mtakatifu kuwa shahidi wake.
And I pray God's blessing upon you.
Na naomba mibaraka ya Mungu juu yako
Hebu tuombe. Bwana, ninakushukuru leo kwa sababu wewe umesema.
kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, ni wewe tu Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe tu. Na jina lako ni kweli. Tunaposoma habari za yule mama Msamaria, tunajua ya kwamba ni kama sisi tunahitaji Bwana kupata maji ya kweli.
Yesu Bwana, asante Bwana,
Na leo Bwana, ninaomba ya kwamba kila mtu ajazwe na uwepo wako, ajazwe Bwana na wewe tu. Na Bwana, tunasema ya kwamba hatuna mwingine katika ulimwengu wa taabu, katika siku hizi za shida, lakini ni wewe tu unaweza kutujaze na roho yako.
asante Bwana. Asante. Yes. Yes. Amen.
Kwa hiyo Bwana, mbariki kila ndugu na dada na kila kijana na vijana wote na pamoja na watoto, kila mtu kibinafsi wajazwe na Bwana Yesu Kristo mwenyewe. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
God is good all the time.
Hallelujah.
Yes, Mungu ni mzuri.
Amen. Well, one other announcement, and that is if they want to know more about the Spirit-filled life, I have some of these books that sell for $1 each.
Tunashukuru sana. Oh, tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Oh. Okay.
$1. They just need to tell me how many.
Okay. Amen.
You can announce.
Okay.
Okay. $1 only. Would you? I'm sorry.
No, you're fine. Amena. Ya Mungu wetu ni wa mzuri. Mungu wetu ni wa mzuri. Our God is so good. He's so wonderful. He's marvelous. He's so amazing God. Yeah. Tunashukuru sana. Ninashukuru sana kuwaona kwa wingi. Ninashukuru sana kwa kujitoa kwenu kusapoti kazi ya Mungu. Na huwa kila siku ninashukuru kwa wale waanzilishi wa hii kazi. Wale waanzilishi wa hii kazi, bakina Lambert, Baba Yese, bakina Bya Mungu, bakina Riziki, Banao na bengine na bengine, bakina Moses wenye walianzisha hii kazi. Huwa kila siku naomba Mungu ya kwamba popote kwenye bako Mungu asiwasahau.
Kabisa.
Kokote kwenye bako. Katika safari ya Ukristo ni safari ndefu, safari ya kanisa haiko ya kwanza leo na kesho inamalizika, ni safari ndefu. Kuna wamoja wanachoka barabarani, wanaacha wengine wanasogeza mbele, wenye wako na nguvu wanasogea mbele, lakini usichoke kuombea wale walioanza kazi hii. Amen. Ya, tusisahau kuwaombea. Kabla hatujaenda kwenye matangazo, nitasi sadaka kwanza ipite, alafu tuingie kwenye matangazo. Tunasi sadaka na kuwakumbusha wale wengine wa ile wiki wakati ya mgeni waliandika karatasi, waliandika makaratasi zao, wakitoa mule wanampatia mwenye ule shemasi. Na kama uko na chakumi yako unatumbukiza mule ndani, unaitia mwenvelope, unaandika jina yako. Kama uko na chakumi unatia mule ndani, kama uko na sadaka unatia mule ndani.
Asante Bwana Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu Kristo.
Amena. Tangazo ya kwanza ni kuwakumbusha ya kwamba Yesu ni Bwana. Amena. Tuna tangazo aka kitabu wasema wanakausha $1 ni kwa ajili ya kujua jinsi Roho Mtakatifu anavyotumika na jinsi unavyojazwa. Unaweza kuwa na ukijazwa na Roho Mtakatifu. Usisikie haya kuongea kwa lugha. Kama lugha unaongea kwa lugha sio kitu kigeni, ongea kwa lugha. Roho Mtakatifu ile ni kado yenye Mungu alipana kwa mtu yoyote. Anataka tokee mtu yoyote ule, hata barabarani, kama ukiwa ukiomba Roho Mtakatifu anataka kutokea na ukaongea kwa lugha. Ya Hii kitabu inasaidia sana kwa kusoma na kujua habari za Roho Mtakatifu. Ni $1 tu wanauzisha. Amen. Tangazo ingine, tuna tangazo ambayo ni tangazo kubwa ambayo tunayo juu ya kwa ajili ya hii siku ya Mungu yenye kuna kuja. Hii siku ya Mungu. Leo ni siku ya Mungu, hii siku ya Mungu. Kanisa hapa hatutaingia hapa. Ile siku ya Mungu hatutaingia humu ndani ya kanisa. Siku ya Mungu tutaingia humu chini. Mko chini, mkitoka nje, hiyo mtaona milango iko na manimero namba 6, 4, 1 paka kama 6. Mtaona milango itakuwa nafunguliwa, milango kubwa. Mule ndio tutaingiaka ile siku ya Mungu, tutaingia na saa 9. Tutakuwa hapa saa 9. Kanisa itaanza na saa 9:50. Mzungu akishasema saa 9:50, eba anakuwa pale, bashakuwa saa 8, bashakuwa pale. Bazungu ni batano. Saa 8 bashakuwa pale. Bashafika zamani. Sisi tuko tunakoa kunyumba, bashafika. Ndio asili ya bazungu. Sasa si yetu tuko tu banatuyua. Sisi tuko tu weusi banatuyua. Tutakuwa pale na saa 9. Saa 9 tutakuwa pale, na niliwaambia kwamba kwa ajili sie tunapenda batu tusijichange change. Juu sie tunapenda yetu batupatie nafasi yetu. Batupatie nafasi yetu ya sie sie hii kanisa ya Swahili Service. Juu wakati kwa yetu tuko naimba tukipiga mikono tunapiga mikono sie wote pale. Yes. Juu na pale tutakuwa na matelefoni yetu ya kupiga mafoto, mavideo. Ya, unajua tena sisi. Tunatujua, yeah. Na maselfie pale tunajipigia yetu sie, msijali wazungu. Yeah. Sasa ile siku tukue pale mapema sana. Mapema sana na saa 9 kamili. Watu wenye watachukua watu watakwenda wanasomba somba watu, wataanza saa 8 tunaanza somba somba watu zamani. Lakini kwaya hiyo itakuwa huko mapema sana. Hii kanisa saa 7 atakuwa washaanza repetition yao huko. Kwaya saa 7 hapo watakuwa huko. Ndio kwa tena niambie. Kwa tena niambie sema hivyo watakuwa humu saa 7 atafanya tena repetition humu. Batarudilia tena zile nyimbo juu ya zenye bataimba humu. Kwaya. Kumbe kila mwimbaji alika mama yako. Mwimbaji mwenye asitaona mama yake, mwenye waimbaji. Napenda kila mtu alike mama yake. Ndio injili yenye mnapaswa kufanya nyinyi waimbaji. Kila mtu mwambie mama kama uendi leo na mimi mara mama hata kusukuma sukuma wewe hapa ke mnyumba. Wewe leta kokota mama, kokota. Mbalete. Amen. Ya, na niko nafurahi sana, niko nashukuru Mungu anabaleta, lakini na kazi yake Mungu anabaleta. Mungu awabariki watoto yangu, Mungu awabariki sana. Ya. Kisha ile siku ya Mungu ndio hiyo. Sasa siku ya posho juu tutaenda kuingia mule siku ya posho na saa tunapaswa kukua pale siku ya posho na saa 5 kamili. Lakini sasa saa 4 nitaanza somba baimbaji, conducteur ataleta baimbaji wa kule chini wote anabaleta ile saa 4 siku ya posho. Mie na mimi nitakuwa nasomba watu ile saa 4 nitaonyesha masomba wote wanakuwa kuwa pale juu batuoneshe gisi tutapanda pale mbele kwenye madhabahu. Unaona ile madhabahu yao ni ya mrefu, wote wanapandaka hivi, wote wanapandaka hivi, wanajipanga hivi hivi, wanaendaka hivi. Huyu hapa hata acha huyu ashakuwa hapa, bashajipanga zamani automatiquement. Mwingine ashakuwa pale. Hebu wanajipangaka gisi bako wanaingia na gisi wanajipanga. Sasa hebu wanakuwa sisi tunaingiaka, hebu balishaanza zamani, balisha bakipiga kengele hapo tururu, ibada inaanza. Benye banafungulaka ibada mule ni waimbaji. Ndio banafungulaka ibada. Sasa na ile siku benye batafungula ibada ni mwei.
Ndio, ndio, ndio.
Ni mwei ndio mtafungula ile gisi banasema maka hebu gisi banaingiaka hivi. Banafungula ibada. Benye batafungula ile siku hapo wale wazungu ni mwei ndio batafungula ibada. Amen.
Amen.
Ya ndio maana batavala mzuri, watoto na jitapiaka hapo, banavalaka tu bien. Sisi nataka kusema na bajitapiaka hapo. Mtawaona pale masura zingine zingine ma makeup za ajabu ajabu, mtawaona tu mtashangaa. Amena. Ya ile siku ya 5 ndio itakuwa watakuya pale, watatufundisha jinsi ya kupanda pale. Watatufundisha jinsi ya kupanda pale na jinsi ya kuvala ile manani yao, ile mabitu yao kama tutavivala, lakini najua tutavivala juu pale batakuwa wanatuonea kwa juu, wanatuona hivi, wanakuwa wanatuangalia. Sasa ndio maana tujiandae kabisa, tujiandae pale, hakuna vya kucheka pale mbele. Na pale mwele kanisa batoto bote abaingiaki mwele kanisa kubwa. Kuko ba pasteri ya batoto.
Benye banakuwaka mwa ile ingine salle, batoto bote batabaki, bataenda kwa ile ingine ngambo. Na njoo pale kwenye mimi napenda kwamba mtaona mfano ya gisi batoto banabakamataka banaenda mwingine salle juu kutoka hii dimanche na sie ile dimanche tunaanza na sie sasa batoto yetu hata tena banaingia tena humu ndani batoto yetu sasa, na sie tutajifunza kwanza kwenye babu, mtaona gisi banafanya. Na sie ingine dimanche batoto yetu bote batakuwa nabakia pale kwa ile mabiti, pale kwa ile mabiti. Tutakuwa tushakuwa na mtoto mmoja mwenyewe amejitoa, amesema ya kwamba papa pastor, mie nitachunga batoto, mie nitachunga batoto, niko na ile karama kuchunga batoto. Asema uko na karama kuchunga batoto, utaweza? Papa, mimi nitaweza. Nasema nitaweza. Asema utaweza? Asema ataweza. Asema okay, go ahead. Nikamwambia okay, mimi sina vya kusema. Sile siku ya tukishatoka tukishamaliza ile service ingine dimanche, mtaona mtoto mwenye atakuwa anakamata watoto wote humu, atakuwa anakaa nabo kule nje, kisha ile mlango pale tutakuwa tunaifunga. Ile mlango tutakuwa tunaifunga ile mlango. Mtakuwa mnasaidia naye ni mtoto, lakini ni mtoto mwenye iko na wito ndani yake. Nilijikuta kama iko na wito, iko na calling ndani yake ya kuchunga watu. Sasa nikaona hii wito sisi hatupende kuzimisha wito. Mtu wote mwenye na karama, mimi sipende kuzimisha. Napenda nione ile karama jinsi inavyopanda, inavyofanya kazi. Ndio maana tumeona aseme tuone hii karama kwenye taenda jinsi mtoto amesema yeye peke hivi. Tuone hii karama jinsi itakavyoendelea. Tujenge ile karama, tulelee ile karama ikomae. Amen. Ya ile samedi. Tuko na tangazo ingine. Tuko na tangazo tariki 22. Tariki 22. Tuko na mpango wa sikukuu wa Christmas. Christmas ilishaanza hivi. Balishaanza Christmas. Lakini sie yetu tutafanya tariki 22, tariki 22. Ndio tukasema ya kwamba tutachinja mambuzi ile siku. Ile siku tutachinja mambuzi, tufete na si Christmas yetu. Tufete ma Christmas yetu. Mualike watu tariki 22 tena tutafete Christmas yetu. Tutachinja mambuzi, hapana mbuzi, mambuzi. Tukule tuenjoy na si Christmas. Ndio kuko mtu mwenye ashajitoa sema atatoa mbuzi yake hii moja. Aishajitoa zamani, aishaniambia pastor, me have one goat. Aishasema niko na mbuzi moja. Nasema oh okay. Kanisa la itatoa ingine. Kanisa itatoa. Amen. Ya. Siyasema kama mnania, lakini mwenye kuna ile roho anakuja anaambia pastor, wala unaambia wale bashemasi wale badada kule kama na mimi niko na mbuzi yangu wala niko na nusu mbuzi, unawaambia tu tutashukuru sana. Na tariki ya 33, 31, le 31, tuko na veillée ya maombi ya usiku mzima ya kusema tushukuru Mungu mwenye ametulinda kuanza mwanzo mwezi Janvier mpaka Desemba, kuanza mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Tutashukuru Mungu, tutakuwa mveillée mu maombi ya kushukuru tu, ya kushukuru tu, kuimba na kushukuru Mungu sasa ametulinda mwaka mzima. Tutawasi mwe bote mwambie batu bakuye kwa ile maombi ya siku ya mwisho ya mwaka, kulaga mwaka na kwanza mwaka mwingine mpya. Mungu atulinde. Amen. Yeah. Na matangazo ingine, tuko na mabiblia za kuuzisha. Mnajua tuko na Biblia za kuuzisha, ziko hapa. Biblia za kuuzisha ziko ni Biblia kumi na ni Biblia ni dolari 15 tu. Dolari 15 Biblia moja. Tunawasi mnunue mabiblia ziko za Kifaransa na za Kiingereza, karibu sana. Na tangazo ingine, tutaanza mafundisho ya ubatizo. Ubatizo sio tu kubatiza mpaka siku ya Christmas. Ubatizo unapitikaka muda wowote ule. Kumbe kisha hii sikukuu yetu tutafanya hapa, ile wiki ingine benye banahitaji mafundisho ya ubatizo bakuje bajiandikishe. Benye banahitaji mafundisho ya ubatizo, tunahitaji watu wajiandikishe, wakuje waniambie mie kibinafsi, abataambia mtu mwingine, batakuja kwangu binafsi, nitabandika benye banahitaji mafundisho ya ubatizo. Humu tuko na kisima cha ubatizo, tuna kisima cha ubatizo kikubwa sana humu ndani. Humu ndani mna kisima cha ubatizo humu cha kubatiza watu. Sasa tunahitaji watu waanze kufundishwa kubatizwa ili tuanze kukaribia meza ya Bwana. Amena.
Yeah, ili tuanze kukaribia meza ya Bwana. Yeah. Yes. Na tangazo ya mwisho yenye tuko nayo ni kusema tutaalika kwaya mzima na conducteur, batakuya batajipanga hapa mbele. Tutabaombea Mungu. Na kanisa nzima itasimama. Kanisa nzima mtasimama, mtapandisha mikono yenu juu, mtanyorosha tu mikono kwenye huko, tuombee hii kwaya juu ya ile siku.
Kweli.
Tutaombea kwaya sie both. Hapana pastor tu, a a. Haiko pastor tu maombi yake yanafika mbinguni. Pastor ya maombi ya kila mtu anafika mbinguni yake. Ndio maana tutasi kwaya mtakuwa mtajipanga hapa mbele yako. Tutawaombea Mungu, kanisa itawaombea Mungu. Mjipange tu mzuri hapa, mjipange.
Oh Yesu Kristo.
Aba batoto tunabaombea Mungu ya kusema ya kwamba Mungu afungule sauti zao.
Kweli.
Mungu afanye hizi sura zenye unaona hapa zisiwe hizi sura, bali baone njo Roho Mtakatifu mule ndani. Na mwanadamu wote mwenye atasimama kupinga injili ya watoto atakutana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Wote mwenye atapima giza yake juu ya watoto hapa akutanaye na Mungu mzima. Ndio tutaomba, tutafungula sauti zenu, tutaomba ulinzi juu yenu. Na ninyi hii wiki yote mko mnaomba kiroho roho, mnaomba Mungu ya kwamba mnaposimama pale baba one kama wa malaika, basione mwei, baone wa malaika. Tutasimama, nitasi kanisa nzima tusimame, tunyoroshe mikono juu ya watoto. Juu bataingia mubatu hii hapa kuko ba doctors, kuko ba missionary ba mingi, maelfu ba missionary, they are inside. There are pastors, a lot of pastors, there are a lot of bishops. Kuko batu mingi bakubwa sana. There are people for parliament, they inside the church. So kuona hapa watoto bataimba mbele ya people for parliament. Bako mundani hawa watoto hao. Kama sio Mungu ni nani? Ndio maana tutasimama, tutaita ule Mungu ambaye tunahitaji. Nitawasi kanisa nzima tusimame tuwaombee. Nitawasi.
Yesu Kristo. Yesu Kristo.
Nitanyorosha mikono juu yako na mwe muombe pole pole kwenye Mungu.
Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nimeleta hii kundi Bwana ambayo umetupatia, ni kundi ambayo unaijua Baba. Kabla misingi ya ulimwengu haijaumbika Bwana, ulisema unabajua. Kama jinsi ulivyomwambia Baba Jeremiah kwamba before the world was the world I knew you, Jeremiah. Ulisema ulimjua Jeremiah kabla hajakuwa ndani ya tumbo ya mama yake. Baba, ulimjua Jeremiah Bwana. Na watoto kabla hawajaanza kuimba, bado kama hawajatoka Afrika, ulibajua Yesu, ulibajua, uliwafamia zaidi jinsi mimi ninavyowafamia, uliwajua zaidi jinsi mimi ninavyowajua Bwana. Ndio maana tena nabaleta mikononi mwako na kukabidhi hapo Bwana, na kukabidhi hapo juu ya ile siku ya Dimanche Baba, ile wiki Baba, naomba Bwana hata uso zao zingae mbele ya watu, uso zao zingae Bwana, uso zao zingae kama wa malaika. Natangaza uso zao zingae kama wa malaika Jehova, natangaza ushindi kwa ajili yako. Mwanadamu wowote atakayeinuka juu ya hizi Baba, juu ya hizi sura, wala juu ya hii nyimbo atakayeimbiwa Bwana, ninaomba kutana na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, naomba Baba sura Baba na Baba, nafungua Baba, nafungua sauti zao, nazifungua sauti zao Baba, nafungua sauti zao, nafungua sauti za kondiktere Baba, nafungua Baba, namuita Moses Mkiroho akifungua sauti yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninafungua kila sauti ya kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nikinyamazisha kila mitego yote ya wanadamu, mapenzi yote ya wachawi Baba haina nafasi mahali hapa. Baba, ninakataa kila mapenzi ya wanadamu, nakataa kila makusudi ya wachawi, na nasimamia nikinyamazisha, nasimamisha mbingu, nasimamisha mbingu kwa ajili ya hii Baba, juu ya watoto wako mahali hapa Baba. Baba, Nasimamisha mbingu Baba, ninasimamisha mbingu juu ya watoto Baba. Yenderebo ikesenderebo chaka. Baba, nasimamisha mbingu juu ya watoto Baba, nasimamisha mbingu Baba juu ya watoto, nasimamisha mbingu, ninasimamisha mbingu Baba. Ni mara ya kwanza Baba toka tumeanza hii kipindi Baba cha kanisa hawajawahi kuimba Baba fasi nyingine Baba, ni mara ya kwanza. Hata waone ya kwamba ni tofauti, hata waone ni wa malaika mbele zao Bwana. Hata ile nyimbo atakayoimba Baba iwe Baba nyimbo kutoka mbinguni Bwana. Baba, natangaza ushindi, ninatangaza ushindi Baba. Atakayewagusa Baba kutana na wewe, atakayepima tu Baba kuwapima tu akutana na wewe Jehova. Atakayewawazia wabaya vibaya Baba kutana na wewe Jehova. Atakayesema vya mbaya kwa ajili yako Baba hata kutana na wewe Bwana. Katika jina la Yesu Kristo Baba, natangaza ushindi juu ya watoto Baba. Baba, ninaamini ya kwamba utatenda Bwana. Baba, hata Baba, sifa zikurudilie wewe Baba. Kwa ile kazi Baba, ni wewe ndio utatukuka Baba, sio mimi mwanadamu. Baba, sifa zitakurudilia wewe Baba, sio mimi John Baba, hapana. Zitakurudilia ni wewe Bwana, sifa zitakurudilia wewe, sifa zitarudilia mwanadamu wowote, zitakurudilia wewe tena Baba. Baba, kwa jinsi tumefunzwa juu ya Roho Mtakatifu, hata Roho Mtakatifu awajaze tena Baba, awajaze sauti mpya. Hata yule Roho Mtakatifu ajaze kondikere wetu sauti mpya. Hata yule Roho Mtakatifu ajaze kila mwimbaji sauti mpya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninakuita tena juu ya watoto, nakuita juu ya kwaya yetu Bwana. Baba, ninasema asante. Ninaamini ya kwamba utatenda zaidi ya haya tumeomba Baba, kupitia jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi nikiomba haya. Amen. Amen. Mmoja mkae chini. Mmoja mkae chini. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yes. Amen.
Amen.
Ya tunafika mwisho wa kipindi chetu. Tunafika mwisho wa kipindi chetu. Ndawakumbusha tena juu ya ubatizo, msisahau kufundishwa kufuata mafundisho ya ubatizo. Na mwimbaji wote mwenye hajabatizwa ni lazima ili mafundisho ili yeye ni lazima aifuate. Mwimbaji wote mwenye hajabatizwa ni lazima afuate mafundisho ya ubatizo. Tutasimama. I'm going to urge Bishop Dennis, you're going to close the service. I'm going to call him here to come and close the service, Bishop Dennis. Amen.
Heavenly Father, we thank you for the opportunity we have to come and to worship you freely.
Yes.
We thank you, Lord, that we are in a place where we can serve you with all of our heart without fear of death. So many people around the world are facing death because of you, because of a testimony of you.
Yes. Yes, Baba.
And as they share forth their love, help us, Lord, to walk in the life that we can have here, the freedom that we can have here, to worship you, to go to Walmart and pray for someone that needs encouragement, to go to the local places that we go as we get gas and do the things that we do, to love others, to encourage others, to help them to be thankful for all the blessings that we have in this place.
Baba. Yes. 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 Yes, Baba. Yes. Yes, Bwana. Yes. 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 Yes, Baba.
And Father, as we seek you for the needs in our lives, as we ask in faith, help us, Lord, to receive in faith those things that you have for us as your loving Father that you are to us. And Lord, as we are receiving those things from you, as we are seeing those visions that you give us, those goals, those dreams that come from you, help us, Lord, to speak those things in faith, to live in faith step by step, because we have life in your spirit.
Yes. Baba. Asante Baba.
Help us, Father, to stay in step with your spirit
Yes.
Yes.
every day, every moment of the day, as we get up, as we are your breath in this world, bringing life to others.
Yes. Every moment, Father. Every time. Every time. Every. Yes, Lord. Yes, Father.
And we thank you and we praise you for what you're doing.
Katika jina la Yesu Kristo. Yes.
Holy Spirit, Move fresh on everyone as you have been already in this service. Continue to go with each one out into the place, all the places that we go.
Yes. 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 Thank you, Father.
Lord, the covering of your presence in each life.
Yes. Yes, Father.
Those that are seeking, those that are receiving, those that even don't even know where they're at, Lord, that you will be with them, guiding them, revealing yourself to them, bringing us all to the unity in Christ that we can have through your Holy Spirit as we join together with your body, loving one another, serving one another, encouraging one another, warning the idle, encouraging the timid, and helping the weak, all through your strength and through your Spirit.
Yes. Yes. Yes, Father. Yes. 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 Yes.
We thank you for it.
Yes.
In Jesus' name, amen.
Amen. Amani na ushirika viambatane nasi na Mungu abariki sadaka ambayo imetolewa katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi. Amen.
I will remind you.
Sawa. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Biblia. Dolari moja. Dolari moja. Hapa tena bachini patia vitu. Bana
Vitu vya wadunge hivi.
Well, thank you. Thank you, thank you.